Rais Felix Tshisekedi akataa mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa M23. Na wafuasi wa rais wa Korea Kusini aliyekamatwa wavamia mahakama. Habari kamili. Jerusalem. Makubaliano ya usitishaji vita kati ya Israel na kundi la Hamas yameanza kutekelezwa muda mfupi uliopita baada ya kucheleweshwa kwa takriban saa 3. Utekelezaji huo umeanza baada ya kundi la wanamgambo la Hamas kutangaza orodha ya majina matatu ya Waisraeli watakaoachiliwa huru. Mapema leo asubuhi, jeshi la Israel liliendelea kufanya mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza likisema utekelezaji wa makubaliano hayo umecheleweshwa na Hamas kwa kutotoa orodha ya mateka itakayowaachia. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alitoa taarifa kupitia televisheni akisema jeshi linaendelea kufanya mashambulizi ndani ya Gaza ya kutekelezwa usitishaji mapigano hadi Hamas itakapotimiza ahadi zake. Shirika la habari la AFP lilionyesha video ya mamia ya watu wa Gaza wakishangilia mapema alfajiri katika mji wa Deir el-Balah, Tel Aviv. Waziri wa usalama wa kitaifa kutoka chama cha mrengo mkali wa kulia nchini Israel Itamar Ben-Gvir amejiuzulu nafasi yake kama hatua ya kupinga kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, Ben-Gvir na chama cha Otzma Yehudit wamekuwa akipinga kwa muda mrefu mpango wa kusitisha mapigano na Hamas na hatimaye atajiondoa katika serikali inayotawala. Chama chake kinashikilia viti 6 katika bunge la Israel lenye jumla ya viti 120. Hatua hii inaiweka serikali ya mrengo wa kulia ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameondoa uwezekano wa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kundi la M23 akisema kwamba hatua hiyo italipa uhalali kundi hilo. Kauli hii inajiri baada ya mkutano uliotarajiwa kufanyika tarehe 15 Desemba nchini Angola kati ya Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame kufutwa wakati pande hizo mbili hazikuweza kukubaliana kuhusu masharti ya mazungumzo hayo. Tshisekedi aliwaambia wanadiplomasia mjini Kinshasa kwamba mazungumzo hayo yameshindwa kwa sababu ya ujumbe wa Rwanda kutoa sharti jipya la kutaka yafanyike mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23. Siku ya Alhamisi, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Rais wa Angola João Lourenço walitoa wito wa kuanzishwa tena kwa mazungumzo kati ya ngazi ya juu kati ya DRC na Rwanda. Lakini Tshisekedi alisema nchi yake haitakubali kile alichokitaja kama shinikizo kutoka nje kuweka masharti ambayo yanakiuka na mamlaka ya Kongo. Seoul. Mamia ya wafuasi wa rais wa Korea Kusini aliyekamatwa Yoon Suk Yeol wamevamia majengo ya mahakama na kufanya uharibifu wa kuvunja madirisha na vifaa vingine mapema leo Jumapili. Vurugu hizo zimejiri muda mfupi baada ya mahakama kutangaza uamuzi wa kuendelea kuzuiliwa rumande Rais Yoon. Video zimeonyesha waandamanaji wakitumia vifaa vya kuzima moto dhidi ya polisi waliokuwa wakilinda mlango wa mbele wa mahakama hiyo kabla ya kufululiza ndani kuharibu vifaa vya ofisi. Kaimu Rais Choi Sang-mok katika taarifa yake amesema serikali imesikitishwa na matukio ya ukiukaji sheria na vurugu, akisema matukio hayo hayakutarajiwa katika taifa hilo la kidemokrasia. Polisi walirejesha utulivu saa chache baadaye na kuwakamata waandamanaji 46 na kuahidi kuwasaka wengine waliohusika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka DW. Langkawi. Mataifa ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Kiusalama ya nchi za Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN yameiambia serikali ya kijeshi ya Myanmar kwamba mpango wake wa kuandaa uchaguzi wakati kukiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoongezeka haupaswi kuwa kipaumbele na kuitaka serikali hiyo kuanzisha mazungumzo ya kumaliza uhasama.
Mara moja. Waziri wa mambo ya nje wa Malaysia Mohamed Hassan amesema jumuiya hiyo imetoa wito kwa pande zinazopigana nchini Myanmar kusitisha mapigano na kushauri mwakilishi wa jeshi kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kiutu iliyozuiliwa. Malaysia kama nchi inayochukua uwenyekiti wa jumuiya ya ASEAN mwaka huu imesema inataka kujua mustakabali wa Myanmar. Myanmar imekuwa katika machafuko tangu mapema mwaka 2021 wakati jeshi lilipindua serikali ya kiraia iliyochaguliwa ya Aung San Suu Kyi na kusababisha maandamano ya kuunga mkono demokrasia ambayo yaligeuka kuwa uasi wa silaha. Washington. Mtandao wa kijamii wa TikTok umesitisha huduma zake nchini Marekani kuanzia Jumamosi usiku na kufuta programu yake kwenye Google na Apple Store kabla ya sheria itakayoanza kutumika Jumapili inayohitaji kuzimwa kwa jukwaa hilo linalotumiwa na takriban Wamarekani milioni 170. Kwa mujibu wa chapisho kwa na TikTok, Rais mteule Donald Trump amesema kuna uwezekano wa kuahirisha kwa siku 90 marufuku hiyo baada ya kuchukua madaraka siku ya Jumatatu. Hata ikiwa ni ya muda mfupi, kuzimwa kwa TikTok inayomilikiwa na kampuni ya teknolojia ya China ByteDance.
Chaguzi za vyama vya kisiasa katika taifa hilo kuliripotiwa taarifa za vifo vya watu takriban 8 kufuatia kile shirika la WHO ilichokiita ugonjwa unaoshukiwa kusababishwa na kirusi cha Marburg. Serikali ya Tanzania ilikanusha juu ya kuwepo ugonjwa huo katika mkoa wa Kagera. Lakini wakati huo huo, kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kilisema kiko tayari kuisaidia nchi hiyo itahitajika. Mwandishi wetu Florence Majani alitutumia ripoti ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Na wanahabari katika mkutano wake wa mwanzo wa mwaka, mkurugenzi mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa Afrika, Africa CDC, Dr. Jean Kaseya amesema kituo hicho kinaheshimu maoni ya serikali ya Tanzania kuhusu mlipuko wa virusi vya Marburg na hivyo haina la kuongeza.
Yesterday there was an official communication from the government of Tanzania saying that there is no confirmation of Marburg based on the result they got.
Jana kulikuwa kuna taarifa serikali ya Tanzania ikisema kuwa uhakika wa uwepo wa virusi vya Marburg kulingana na taarifa walioitoa.
We are consistent on what we are saying.
Tunasisitiza tulichokisema kwamba tupo tayari kutoa msaada wowote ambao Tanzania itauhitaji.
We are supporting Tanzania for any kind of support Tanzania will need.
Dr. Kaseya ameongeza kuwa kabla hata ya kuwepo kwa taarifa kuwepo kwa virusi vya Marburg, ofisi yake ilikwisha toa mafunzo kwa wataalamu wa afya ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huo. Hapa yani, lilitoa ripoti ya kuwepo kwa vifo 9 vinavyohisiwa kuwa vilitokana na virusi vya Marburg hapa nchini. Hata hivyo, jana usiku Wizara ya Afya kupitia taarifa yake kwa umma ilikanusha kuwepo kwa vifo vilivyosababishwa na virusi hivyo. Na katika taarifa hiyo, Wizara ya Afya imeeleza kuwa tayari timu ya wataalam imetumwa mkoani Kagera kufanya uchunguzi wa kimaabara kubaini iwapo kuna virusi hivyo. Katika taarifa ya wizara hiyo iliyosainiwa na Waziri wa Afya Tanzania, Jenista Mhagama, na hapa nainukuu: mpaka leo tarehe 15 Januari mwaka 2025, majibu ya uchunguzi wa kimaabara kwa wahisiwa wote waliochukuliwa sampuli hizo hayajathibitisha uwepo wa virusi vya Marburg.
Kusini mwa Afrika, Msumbiji ilimwapisha Daniel Chapo kuanza madaraka ya uraisi katika hafla iliyofanyika mjini Maputo.
Mimi Daniel Francisco Chapo ninaapa kuiheshimu na kuhakikisha kuheshimiwa kwa katiba yangu kwa uaminifu kwa ofisi ya Rais ya Msumbiji.
Maandamano ya vurugu ya upinzani yalizuka mara baada ya kuapishwa Rais Chapo na kusababisha vifo vya watu 7.
Agora estamos a ter dois presidentes, nós vamos aceitar o regime. Há um regime que é o seu presidente, há um presidente do povo, dito Venâncio Mondlane, há um presidente também conforme veste aqui da polícia e dos cães e do gás lacrimogêneo que estão a sacudir o povo daqui.
Hivi sasa tuna marais wawili, hatuwezi kuukubali utawala huu. Kuna utawala wenye rais wao na kuna rais wa wananchi, na huyo ni Venancio Mondlane. Kuna pia rais wa kutumia silaha.
O povo que elegeu os tais presidentes, há um presidente também das armas conforme veste aqui da polícia e dos cães e do gás lacrimogêneo que estão a sacudir o povo daqui.
Kama unavyoona hapa, kuna polisi, mbwa, gesi ya kutoa machozi kuwatawanya watu. Sasa wako wapi waliochagua rais? Kimsingi wako hapa, lakini wanatimuliwa.
O povo que elegeu os tais presidentes está onde? Está aqui, mas está sendo mandado embora.
Rais Chapo aliahidi kuleta mshikamano katika taifa hilo lililogawika kisiasa kufuatia maandamano yaliyoongozwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane. Tuondoka Msumbiji tuelekee huko Rwanda ambako Rais Paul Kagame kwa mara nyingine aliilaani jamii ya kimataifa ambayo imekuwa ikikosoa Rwanda. Kagame alikuwa akizungumza katika dhima maalum mjini Kigali na wanadiplomasia wa kigeni na wageni wa heshima. Katika hotuba yake, Kagame alizijibu shutuma kuhusu kulisaidia kundi la M23 linalopambana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema lawama dhidi ya nchi yake zinatiwa chumvi na kauli za upotoshaji. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera alitutumia ripoti hiyo.
Ni hotuba iliyodumu kwa muda wa saa 1 na sekunde 50. Vita vya mashariki mwa DRC vimechukua nafasi kubwa katika hotuba yake, ambapo jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu DRC limeitaja Rwanda kulisaidia kwa hali na mali kundi la M23 linaloendelea kuyachukua maeneo mengi katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Lakini Rais Kagame kwa mara nyingine tena akifafanua amesema,
In the world where evidence, facts,
tunaishi katika ulimwengu ambapo sasa ushahidi wa kimantiki, thibitisho na ukweli wa mambo havipewi umuhimu tena. Kinachopewa uzito ni kile ambacho amekisema mtu mwingine, hata kama hakina ukweli. Tumebebeshwa mzigo mzito katika mzozo huu bila kujali uongo wa lawama zinazotolewa dhidi yetu.
facts, evidence or truth.
Amesema Rwanda inalaumiwa tu kwa sababu jamii za mashariki mwa DRC zinazotumia lugha ya Kinyarwanda zina mafungamano na Rwanda tangu enzi za ukoloni ilipochorwa mipaka ya mataifa. Amelaani jamii ya kimataifa ambayo kwa miaka 30 iliyopita imeshindwa kutatua mzozo huu huku ikifahamu fika mzizi wa tatizo hilo.
What are the returns for that investment?
Ni mrejesho gani katika uwekezaji mkubwa wa kikosi kikubwa kama kile cha Umoja wa Mataifa nchini DRC? Hivi ukiwauliza kwa takriban miongo mitatu MONUSCO imefanya kazi gani? Hakuna kitu. Na hii inakuonyesha kuwa ndiyo sababu siku zote wanalaumu Rwanda kama njia ya kukwepa majukumu yao.
It is a way of escaping responsibility.
Rais Kagame amesema kwamba lawama za jamii ya kimataifa kwa serikali yake haziwezi kusaidia lolote. Akaonya kwamba bila kutatua chanzo cha mzozo huo utaendelea kukua. Mzozo wa mashariki mwa DRC umesababisha uhusiano wa Rwanda na DRC kuharibika katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametishia mara kadhaa zake kuwa aishambulia Rwanda na kuondoa utawala mjini Kigali. Lakini Kagame akionekana kumjibu kwa mara nyingine tena amesema
The person problems this man was
mtu anayesababisha matatizo katika kuzungumzia.